TBC1 bado tunaendelea na maonyesho ya Nane Nane hapa Nzuguni Dodoma, ambapo inafanyika hapa kitaifa. Sasa hapa nimefika katika shirika la kimaendeleo la kimataifa, ni WE Effect. Sasa niko na viongozi hapa ambao watatuambia ni yapi hasa wanafanya katika sekta hii ya kilimo na kwa jamii kwa ujumla. Kiongozi, habari yako?
Salama kabisa.
Jina lako?
Ninaitwa Frank Yademba, ni country manager katika shirika la WE Effect la kimaendeleo la kimataifa ambalo linajikita sana katika masuala ya ushirika, lakini pia kusapoti vyama vya kiraia, lakini pia na taasisi kwa ujumla, ambapo shirika hili limejikita kuhakikisha kwamba linatimiza miongoni mwa magoli 7 ya SDG, na si hivyo tu, lakini pia kusapoti mikakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao kwa pamoja tunafanya ndani ya program inaitwa kwa Kiingereza Livelihood and the Right to Food, kuboresha maisha lakini haki ya upatikanaji wa chakula na usalama wa chakula kwa ujumla. Kwa hiyo katika maonyesho ya Nane Nane haya imekuwa fursa sana kwetu sisi kama wadau au wabia wa kimaendeleo katika serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na mama yetu mpendwa Dr. Samia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. So tunayo furaha sana, na kama WE Effect imekuwa ikishirikiana na wadau zaidi ya 13 mashirika ya vyama vya kiraia na vyama vya ushirika kwa ujumla, na tumeweza kufikia ndani ya programu ya miaka miwili kama nilivyosema awali zaidi ya beneficiaries au wanufaika 120,000, 120,000, ambao asilimia 54 ni wakina mama. Lakini maonyesho hayo pia yamekuwa na nafasi kubwa ambapo tunaona kwamba wakina mama ndani ya banda hili wameshiriki kwa kiasi kikubwa na beneficiary kwa ujumla, ambapo ndugu mtazamaji, napokuambia ni zaidi ya milioni 25 ambazo wameuza ndani ya siku 7. Wameleta bidhaa zao ambazo ziko ndani ya mnyororo wa thamani kwa ajili ya kuboresha maisha yao. Lakini si tu hivyo, kuwaonyesha watu kwamba usalama wa chakula ni kwa wao wenyewe, unaletwa na wakulima wenyewe, sio mtu mwingine binafsi. Kwa hiyo wameweza kufanya hayo kwa ujumla na wamepata fursa mbalimbali kuunganishwa masoko, lakini pia kuweza kupata wadau wengine wa kimaendeleo kwa ajili ya kuweza kusapoti shughuli zao za kila siku.
WE Effect unasema mkulima ananufaika, ananufaika vipi? Kwa maana manufaa yapi ambayo mkulima anapata?
Kwanza kabisa kama WE Effect, kazi kubwa tunayofanya ni kujengea uwezo katika sehemu kubwa sita. Sehemu ya kwanza ni kujengea taasisi imara. Tunajua kwamba vyama vya ushirika mara nyingi vimekuwa na migogoro kwa sababu ya kutokuwa na uongozi bora. Kwa hiyo ni kujengea taasisi uwezo wa kuwa na uongozi bora, lakini pia kuangalia sheria na sera mbalimbali za taasisi kuhakikisha kwamba zinaimarika. Lakini swala jingine ambalo vyama vya kiraia pamoja na ushirika wamenufaika nao ni mafunzo juu ya mifumo ya chakula. Tumekuwa na changamoto ya mbinu bora za kilimo, lakini kwa kupitia WE Effect wameweza kutoa njia mbalimbali za mbinu bora za kilimo ikiwepo na kilimo cha kiikolojia kwa kufata zile kanuni misingi 10 ya kilimo bora cha kiikolojia waweze kulima kwa manufaa. Lakini haishii tu hapo, WE Effect imekuwa ikiwasupport katika nyanja za ujenzi bora wa nyumba vijijini. Pamoja na kwamba wakulima wanalima wanapata kipato, lakini utakuta makazi yao ni duni. Kwa kupitia Mwanza Rural Housing Program na TAEA kule Mwanza, tayari WE Effect imewasapoti na zaidi ya nyumba 5,000 zimekwisha kujengwa ndani ya wakulima wenyewe katika hizo program. Kwa hiyo huo ni mchango wa WE Effect ambao unafanya. Lakini pamoja na hayo, WE Effect imekuwa ikisupport sana masuala mazima ya mabadiliko ya tabia nchi. Kumekuwa na changamoto kubwa, pamoja na kwamba kuna kulima, lakini wakulima wengi wanakumbana na tatizo la ukame. Kwa hiyo WE Effect kwa kupitia wadau wake wa kimaendeleo ambao ni hao vyama vya kiraia na ushirika, wanafundishwa njia bora namna gani ya kuweza kustahimili ukame, lakini na kulima mazao mbadala ambayo yatawawezesha kuvuna katika mavuno yenye tija kwa ujumla. Na kitu kingine tumegundua kwamba kuna changamoto ya kuwahusisha wakina mama katika masuala mazima ya uzalishaji. Kwa hiyo kwa kupitia wadau kama TAWLA, Tanzania Women Lawyer Societies, wamekuwa na uwezo wa kuwapatia mafunzo wanachama wote, wanufaikaji wote kwamba wakina mama bado wana haki za kimsingi katika hali ya umiliki wa ardhi, lakini katika uzalishaji. Tunajua kabisa wakina mama wanahusika kwa asilimia 100, lakini inapofika wakati wa mauzo wakina baba ndio wanakuja mbele.
Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa elimu hizo tunazozitoa, na sasa hivi tumeona kuna mafanikio makubwa, wakina mama nao wako mstari wa mbele katika kufanya maamuzi kwenye mazao yao wanayo yalima kwa ujumla. Kwa hizo ndizo imekuwa shughuli mbalimbali ambazo tumefanya, lakini mwisho tunawaunganisha na mabenki. Tumekuwa tukifanya kazi karibu sana na Benki ya Uchumi ambayo imewasaidia wakulima kuweza kupata mikopo kwa bei nafuu kwa ajili ya kuendeleza kilimo chao. Na ndani ya uongozi pale tunafanya na chuo kikuu cha ushirika ambao kimeanzisha program maalum ambayo inaitwa Leadership for Change. Kwa wa viongozi wa ushirika wanapata crash program ya namna gani ya kuweza kuendesha ushirika wenye tija kwa ujumla. Kwa hiyo utakuta hayo ni mambo machache ambayo We Effect wanayofanya katika hii program ya Livelihood and the Right to Food kwa ujumla. Yaani maisha bora lakini pia na haki ya upatikanaji wa chakula.
Mtazamaji, miongoni mwa wanufaika wa WE Effect ni pamoja na wakulima wa zabibu hapa Dodoma. Niko na mkulima wa zabibu hapa. Baada ya kwako.
Kwa jina naitwa Bakari Mavura, ni meneja wa chama kikuu cha ushirika wa wakulima wa zabibu wa Zamamu. Tunapatikana Dodoma, kijiji cha Mpunguzi, ni kilomita 25 tu kutoka Dodoma mjini. Sisi ni chama cha ushirika cha wakulima wa zabibu kama nilivyosema hapo awali, tunajishughulisha na kilimo cha zabibu, kwamba tunalima zabibu kupitia vikundi vya wakulima, lakini tumeenda hatua moja mbele. Sisi tumeongeza thamani katika zao la zabibu. Kwa hiyo tunatengeneza mchuzi wa zabibu ambao tunawauzia wenye viwanda vya mvinyo hapa Dodoma na nje ya Dodoma.
WE Effect wamefanya nini katika ushirika wenu?
Kupitia shirika la WE Effect na kupitia mradi wao wa LRF wameweza kutuwezesha kutujengea uwezo katika uongozi wa chama chetu, lakini pia wanatulinki na taasisi mbalimbali kama Tanzania Women Law Society, lakini pia wanatuunganisha na taasisi za kifedha ambazo wanatupatia mafunzo namna gani mkulima akivuna akipata kipato chake namna gani akitumie, na pia kutupatia mafunzo namna gani tuweze kulima kilimo cha kibiashara. Hayo ndio ambayo wanatupatia shirika la WE Effect.
Ni kwa kiasi gani sasa imebadilisha maisha ya wakulima wa zabibu hapa Dodoma?
Kwa sasa hivi wakulima wetu wanalima kibiashara tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mara ya mwisho wakulima walikuwa wanalima kama agriculture, kama utamaduni tu, lakini sasa hivi wakulima wanalima, wanafanya agribusiness actually. Wanalima kwa faida. Sasa hivi mkulima ambaye yuko kwenye ushirika wetu anaweza kutunza rekodi zake namna gani ana gharama za uzalishaji, gharama za kwenye madawa na kila kitu, na mwisho wa siku aweze kucalculate faida yake. Kwa hiyo wanajiendesha kibiashara zaidi tofauti na hapo awali kabla tujapata mradi huu wa shirika la WE Effect. Lakini pia kupitia shirika hili ndio limetuunganisha kutuleta katika maonesho haya kwenye platform kama hizi, ambapo hapo awali tulikuwa hatuwezi kushiriki maonyesho kama haya. Lakini kupitia shirika hili tumeweza kuweza kufika katika maonyesho ya Nane Nane na kuweza kushowcase bidhaa zetu, na tuliweza kuja na madumu. Kwa mfano nimeweza kuja na madumu 380 na nimeweza kuyauza yote. Hii yote inaenda kuwasaidia wakulima wetu kule kijijini. Kwa hiyo lakini tumeweza kupata network na baadhi ya wadau mbalimbali. Maana ni maonyesho ya kimataifa. Tumeweza kuungana na wadau mbalimbali, wameweza kujua bidhaa yetu na wameweza kutest na kununua. Hivyo tunategemea hapo baadaye kupata wateja mbalimbali kutoka mataifa tofauti tofauti, lakini na wadau katika Tanzania yote kwa ujumla. Ndio.
Kwa majina naitwa Neema Ahmed, ni wakili na ni mratibu wa Chama cha Wanasheria Wanawake Tanzania, kwa kifupi TAWLA. Na kwenye huu mradi wa maendeleo ya kaya na upatikanaji wa chakula bora, TAWLA inafanya kama technical partner, yani tunawezesha masuala ya usawa wa kijinsia kwenye hii programu nzima kwa kushirikiana na hawa wadau wengine. Kwa hiyo kama maonyesho ya Nane Nane yanavyoisha, TAWLA tumefurahia kwanza ushiriki wa wanawake. Tunaona wanawake wengi katika masuala ya mfumo wa chakula wao ni wazalishaji, lakini tunaona hapa wameshiriki, wamekuja wao kuuza hizi products. Kwa hiyo imewainua kiuchumi, lakini imewawezesha kupata ujuzi, kwa sababu akija hapa anachangamana na taasisi zingine. Kwa hiyo tunaona mradi huu na ushiriki wao katika maonyesho ya Nane Nane, wanawake watakuwa wamefaidika na matokeo ya usawa wa kijinsia kwenye hii program yatakuwa yamewezeshwa. Lakini pia watahamasika kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa, kwa sababu tunaona kauli mbiu sasa hivi inataka wanawake na vijana washiriki katika kuchagua viongozi wa serikali za mitaa. Na sisi kama TAWLA tunavyoenda katika program za haya mashirika, tunaendelea kuhamasisha wanawake na vijana wajitokeze kushiriki katika nafasi za uongozi wa serikali za mitaa, lakini katika nafasi za ushirika na kwenye jamii kwa ujumla.
Sawa. Wakulima wamekuwa sehemu ya nyie kufanya nao kazi. Ni changamoto zipi ambazo zimekuwa zikiwakabili hususan wanawake na mnazitatua vipi?
Changamoto kubwa Wakabili wanawake katika masuala ya ukulima ni ardhi, usalama wa umiliki wa ardhi. Kwa hiyo kama TAWLA tumekuwa kwanza tukitoa elimu ya haki za wanawake kumiliki ardhi, na sio kwamba wao watumikishwe tu, yani waweke nguvu zao, lakini waweze kujua kwamba wana haki ya kumiliki ardhi kwa kupitia urithi, kwa kununua au kupewa kama zawadi. Kwa hiyo tumekuwa tukiwaelimisha umiliki salama, umuhimu wa kuwa na documents na kufuata taratibu za kisheria katika masuala ya kumiliki ardhi. Lakini pia tumekuwa tukiwasaidia pale ambapo haki yao ya kumiliki ardhi ikiwa imevunjika. Kama unavyoona tunatoa huduma ya msaada wa kisheria kwenye haya maonyesho, lakini hiyo ni moja ya kazi ambayo TAWLA imekuwa ikifanya katika huu mradi na katika kazi zetu za kila siku. Kwa hiyo tunawasaidia wanawake waweze kumiliki ardhi na waweze kupata haki zao pale zinapokuwa zimevunjika.
Mmefanikiwa kwa kiasi gani kubadilisha mtazamo sasa wa wanawake katika kumiliki ardhi?
Tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Sasa tumefikia wanawake wapatao 1650 kuanzia mradi ulivyoanza mwaka jana, na katika wanufaika sasa wa haya mashirika. Lakini pia tumeweza kutoa msaada wa kisheria kwa wanawake 45 na tunaendelea kutoa msaada kwa sababu hiyo ni kazi ambayo tunaendelea kufanya kila siku.
Ernest Haule, mimi ni mtendaji mkuu wa chama cha ushirika kule mkoa wa Kilimanjaro. Hiki ni chama kikuu cha vyama vya ushirika 17 ambavyo vimeungana kwa pamoja na kutengeneza mradi wa pamoja ambao unajulikana kwa jina la Kilimanjaro Dairy Cooperative Joint Enterprise. Chama hiki kina jumla ya wafugaji zaidi ya 1720 na asilimia 60 ni wanawake. Sisi pia ni wanufaika wa programu hii ambayo inaendeshwa na shirika la WE Effect, kwani tumekuwa washiriki wao kutoka mwaka 2023 mpaka sasa. Katika kipindi chote hichi kwa chama shirikiano na shirika la maendeleo la WE Effect tumepata manufaa mengi. Moja ni kwamba wafugaji wetu wameweza kuboresha koo za ng'ombe, kwa maana kwamba wamepandisha ng'ombe wao mbegu ambazo ni safi na salama, lakini pia mbegu ambazo zinatoa maziwa mengi, sana sana wakiwa ni wanawake. Lakini pia katika vyama vyetu vya ushirika maziwa yameongezeka kutokana na shughuli ambazo zinafanywa kila siku kule kwenye vyama vya ushirika. Kama tunavyojua kwamba ushirika sasa ni biashara, na sisi tumejikita katika kufanya biashara kupitia ushirika wetu ili tuweze kukuza mahitaji na maisha ya watu. Ndio maana tupo kwenye hii programu ya Livelihood and Right to Food. Lakini pia manufaa mengine kupitia programu hii ya WE Effect, vyama vyetu vya ushirika vimeweza kuongeza thamani. Vilikuwa vinachakata lita karibia 4500, lakini sasa zinakaribia lita 6000 ambazo zinachakatwa, zinaongeza thamani kutoka kwenye maziwa fresh kwenda kwenye bidhaa nyingine za maziwa kama yoba na mtindi na yogurt za kawaida. Lakini pia tumeweza kupata mafunzo ambayo yanajulikana kwa jina la Leadership for Change ya katika Chuo Kikuu cha Ushirika Moshi, ambapo wanachama wetu na sisi watendaji na wajumbe wa bodi wamenufaika kupitia programu hii kupata mafunzo ili waweze kuendesha ushirika wetu kwa uzuri zaidi.
Maisha ya wakulima yamebadilika au maisha ya wafugaji yamebadilika kwa kiasi gani?
Kupitia programu hii ya WE Effect tunaona mabadiliko makubwa katika maisha ya wafugaji, kwa maana ya kwamba kabla wafugaji ng'ombe walikuwa wanatoa maziwa machache, lakini sasa kuna ongezeko la maziwa. Ongezeko la maziwa kwa maana ya kwamba na pesa zinaongezeka. Kama mfugaji alikuwa na ng'ombe wake anatoa lita 5, kama sasa zinatoka lita 7, maana yake kile kipato kimeongezeka. Kwa hiyo basi wafugaji wameongeza kipato kupitia ufugaji bora wa ng'ombe wa maziwa.
Mimi kwa jina ninaitwa Mese Mwanga, nimetokea Kilimanjaro Dairy Cooperative Joint Enterprise, lakini sisi ni vyama vya ushirika wenye muunganiko wa vyama 17. Sisi ni Mamba Dairy Cooperative Enterprise. Mimi ni mwenyekiti wa chama, na kwa upande wa WE Effect sisi wanamamba tumenufaika kwanza kabisa na mafunzo ya ufugaji bora, lakini pia tumenufaika kwa njia moja ya kutengeneza maziwa, kusindika maziwa ya yoba, yogati pamoja na mtindi. Kusindika huko kumeweza kutuongezea thamani ya kipato chetu ambacho tulikuwa tukikusanya maziwa tu na kuyauza kwa wasindikaji, lakini kwa sasa hivi tumeanza kusindika maziwa na kipato cha chama kimekuwa kinaongezeka pamoja na wafugaji kwa ujumla.
Maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani?
Kwa wastani maisha yangu binafsi yamebadilika kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kwanza kabisa kwa kupata elimu, ile elimu inanisaidia kwenye ufugaji, lakini pia ile elimu inanisaidia kupanua uwanja wa kutafuta fedha zaidi.
Kwa jina naitwa Victoria Joseph Nyahi, natokea Shitga. Nashukuru sana shirika la WE Effect likishirikiana na Shitga kwa kutupa elimu ya kushona vikapu. Tulikuwa tunashona, tulikuwa hatumalizii. Shirika la WE Effect na Shitga likaja kutupa elimu la kumalizia hadi sokoni, na pia limetupa elimu ya upandaji parachichi na utunzaji. Na ninashukuru shirika la Shitga na WE Effect kwa kunifikisha huku Nane Nane, kwa kuniwezesha kufika huku Nane Nane. Nimeweza kuuza vikapu 87.
Ni kwa kiasi gani sasa elimu ambayo umepewa na WE Effect imekufanya uwe mzuri zaidi kwenye biashara?
Shirika la WE Effect limeweza kunipa uwezo wa kujua leo kujua masoko yako wapi, na pia na kujua kutunza parachichi. Mara ya kwanza tulikuwa tunapanda parachichi tunaacha tu zinaliwa na fungus. Sasa wametuwezesha, tunajua namna ya kutafuta dawa ya kutibu maparachichi na kusuka vikapu kumalizia hadi sokoni.
Kwa majina naitwa William Angel Seme, ninatokea chama cha ushirika chama cha mazao ambapo kipo Iringa, chama kikuu. Lakini pia tunajishughulisha hasa hasa na masuala ya kuwatafutia masoko wakulima, lakini pia tunakusanya mazao, lakini pia tunafanya masuala ya kuwapelekea huduma ya pembejeo wakulima. Lakini kwa kipindi hichi cha Nane Nane, kwa sisi IFCU kupitia wakulima wetu tumeona fursa nyingi sana, hasa hasa kwenye upande wa teknolojia mpya za ukulima ambazo zitawawezesha wao kupata masoko kiurahisi. Lakini ukiangalia tena kukutana na wadau tofauti tofauti ambao tuna uwezo sasa wa kupata masoko ambao watawawezesha sisi wakulima wetu waweze kupata kipato chenye tija, kwa sababu ukiangalia mradi huu wa Livelihood Right to Food tunaangalia pia tunawezaje kuweka usalama wa chakula, lakini pale hapo hapo, je, yule mkulima anayeandaa chakula anawezaje akapata faida pia? Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama chama kikuu kuhakikisha wakulima wetu au zile AMCOS zetu zinaweza kupata masoko ambayo ni tija kwao, lakini pia kwa wakati gani hayo masoko yanapatikanika. Lakini ukiangalia pia upande wa hizi pembejeo, tuna masuala ya pembejeo, masuala ya mbolea, masuala ya mbegu, hivyo vyote wakulima wetu, hii ilikuwa ni kama platform kwao au ni sehemu ya kwao kujua ni vitu gani vipi ambavyo wengine wanafanya, mikoa mingine wanafanya ukitofautisha na Iringa. Kwa hiyo sisi tuseme tunashukuru sana kwa ushirika wa WE Effect kuja kutufadhili sisi, kwani tumepata opportunity nzuri sana au fursa nzuri sana kuziona kwa wakulima mbalimbali pia. Na hii inakuwa kama sisi kwetu tunaichukua kama chama kikuu kama ni changamoto sasa kuhakikisha tunawafikiaje wadau wanaoweza kuwasaidia wakulima moja kwa moja waweze kupata faida, wasiuze tu kwa bei kubwa, lakini bei yenye faida kwao, ambapo sasa wana uwezo wa kuboresha maisha yao kwenye makazi, kupeleka watoto shule. Hivyo vyote ndio tunavyoviangalia kwa upande wa chama wa wakulima wetu. Lakini pia kwenye upande wa uongozi pia tunahamasisha sana wakina mama waje kugombea hizi nafasi za uongozi, kwa sababu ushiriki wao ni mdogo sana ukilinganisha kipindi cha zamani ulikuwa ni mdogo sana. Kipindi cha hizi cha tangu tuanze kupata huu mradi wa Livelihood Right to Food, hii program imetuwezesha kidogo hata wanawake sasa kuwa kuengage au kushirikiana kuingia kwenye hii kinyang'anyiro cha uongozi, masuala ya kufanya mambo ya masuala ya ujasiriamali, masuala sasa imekuwa kama ni kwao, sasa imekuwa kama ni fursa sasa au ni nafasi kwao pia sasa wanawake kuinuka kiuchumi, lakini pia na kiuongozi. Asante sana.
Naam, kwa majina naitwa Daudi Ngosengwa Manongi, mimi ni mwenyekiti wa kikosi kazi cha wadau wa kilimo ekolojia Tanzania tulioshiriki Nane Nane mwaka 2024. Haya tunayoyaona hapa ni kwamba wadau wameleta pamoja uelewa kwamba waweze kuelewa wadau kwamba tunapoongelea kilimo ekolojia hai kwa maendeleo endelevu ya mifumo ya chakula, tunamaanisha kwamba lazima tuwe na wadau kama tunavyoona WE Effect wakifanya, tufanye kazi katika kuweka pembejeo rahisi kwa wakulima, tufanye kazi katika kuhakikisha kwamba tunazisambaza habari kwa urahisi kuwafikia wakulima, tufanye kazi kwa maana ambayo itasaidia Kwa namna moja au nyingine kuwa na sera rafiki ambazo zitamlinda mlaji, mkulima pamoja na mzalishaji kuwa ni sehemu ya kilimo ekolojia endelevu. Lakini tunaona kwamba wadau wamejaribu kuleta pamoja mashirikiano yao kuona ni kwamba katika zile element 13 za kilimo ekolojia watu wanajaribu kuona ni kwa namna gani mkulima wa kawaida ataweza kuchakata mazao na kuweza kuongeza ufanisi wa bidhaa ambazo anafanya nini, anazizalisha, kuziongezea thamani. Na hii inapelekea matokeo ya moja kwa moja kwamba mkulima anaona kwamba anaweza kujihusisha na kilimo ekolojia kwa sababu anaona kuna faida hata baada ya kuwa amefanya nini, amefanya mavuno. Lakini tukiangalia katika itifaki za kimataifa, tuna itifaki ya CAADP ambayo inawataka wanachama wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na jumuiya za Afrika kuhakikisha kwamba zinaweka mpango mkakati wa sera maalum za kilimo ekolojia ili ziweze kuwa ni sehemu ya utekelezaji wa kisera ndani ya nchi. Tunaona wadau wa Agroecology Consortium Tanzania wakishirikiana na serikali wameweza kusaidia kupatikana kwa mkakati wa kilimo ekolojia, ambao mkakati huu wa kilimo ekolojia hai utasaidia kupeleka sasa ujumbe wa moja kwa moja ni kwa namna gani nasaba za mimea za mbegu za asili zitawasaidia wakulima, zitawanufaisha, zitaondoa utegemezi, lakini pia zitatunza zile nasaba mama na kuhakikisha wanamiliki rasilimali ya mbegu ambazo zinawazunguka.
Mtazamaji wa TBC1, hao ndio WE Effect ambao wamesema wamefanya mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba mkulima anapata tija katika kile anachokifanya. Vyama vya ushirika mbalimbali vimezungumza na kueleza kuwa WE Effect wamekuwa na mchango mkubwa katika kubadilisha maisha yao ya kilimo. Mimi ni James Rombo na mpiga picha ni Tunu Herman. Hadi wakati mwingine.